Na basi tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba aliyekuwa mpasuaji mkuu wa maiti serikalini na ambaye sasa ni afisa mkuu katika hospitali ya Embu Level 5 Dr. Moses Njue amekana kuhusika katika kutoweka kwa moyo na figo za maiti aliyoifanyia upasuaji mnamo mwaka 2015. Katika mahojiano ya kipekee na Citizen Nipashe, Njue anadai kwamba moyo unaodaiwa kuibwa haukuwahi kutoka katika chumba cha kuhifadhi maiti licha ya familia mwenda zake kudai kwamba aliupoteza ili kuficha kiini cha kifo cha marehemu. Hassan Mugambi alizungumza na daktari huyo na kutuandalia taarifa inayofuata sasa.
Siku moja kabla ya kuwasilisha majibu ya madai ya kupotezwa kwa viungo vya mwili aliyofanyia upasuaji mnamo mwaka 2015 kwa bodi ya usimamizi wa matibabu KMPDB, Daktari Moses Njue amekanusha kutoa na kuficha moyo wa mwenda zake.
There was no need of that tissue leaving the morgue. It would have had no added advantage to the procedure or otherwise.
Njue akisema kuwa baada ya upasuaji huo kufanywa mnamo Machi 11 mwaka 2015 katika hospitali ya Consolata eneo la Nkobo, kaunti ya Meru, yeye pamoja na mpasuaji wa serikali Scholastica Kimani waliafikiana kuwa mwenda zake alifariki baada ya mshtuko wa moyo, na bila ya kurudisha kiungo chochote mwilini waliondoka kuandika ripoti yao. Lakini iweje baada ya kurudiwa kwa upasuaji huo kufuatia mzozo wa kinyumbani iliibuka kuwa huenda amepigwa? Je, upasuaji wa kwanza haukuwa wa kina?
Yes, so we found the injuries, but the major injury was in the heart, where we found evidence of what is called myocardial infarction.
Huku maswali yakiendelea kuulizwa na kukosa majibu kila uchao, Njue anadhani kwamba cheo chake katika hospitali ya Embu Level 5 huenda kimechangia madhila yake.
See, the principle of life is you do good, you are called bad. You do bad, you are called bad. So do the good and let the elements fall where they will. Yeah.
Katika barua yake kwa bodi ya usimamizi wa matibabu KMPDB, Charles Mongela, mwanawe marehemu Benedict Karau, amemshutumu Njue kwa kuficha kiini cha kifo cha babake anayedai kuwa aliuawa na mkewe wa pili.
They are really nonsensical. And even the way they have been done is horribly malicious.
Daktari huyu sasa anaandaa majibu kwa KMPDB akisubiri bodi hiyo kumuita pamoja na pande zote zilizohusika. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.